Moja, Saidina Ali alipita katika eneo la makaburi, kama hapa upite maeneo ya Kisutu. Alipofika pale, akaingia katika eneo lile, akasimama juu ya makaburi yale, kisha akaanza kuongea maneno yafuatayo, kana kwamba wale anayeongea nao wanamsikia. Alisema, assalamu alaikum ya ahla alquburi, amani iwe juu yenu nyie watu wa makaburini. Anaongea na watu ambao wala hawataweza kumjibu, lakini sunna tu ukipita katika eneo la makaburi useme assalamu alaikum ya ahla alqubur wa inna bikum insha Allahu lahiqun. Kutoa salam eneo lile ni jambo ambalo Bwana Mtume Muhammad ameliweka kiutaratibu katika Uislamu. Alivyowatolea salamu, kisha akawaambia maneno yafuatayo: inna buyutakum qad sukinat. Lakini kwanza alianza inna amwalakum qad kusimat. Aliwaambia nyie watu mlielala hapa makaburini, inna amwalakum qad kusimat, mali zenu, yale majumba mlioyaacha Kigogo, Magomeni, Buguruni, Oysterbay, Masaki, yameshakaliwa, lakini pia yameshagawanywa kwa wenye mirathi yao. Inna amwalakum qad qusimat au qad sukinat, nyumba zenu zile ambazo mali zenu mlizoziacha, kama ni magari yameshagawiwa bwana, na nyinyi mtakuwa mashahidi hapa. Kama kuna mtu kafiwa na babake, nyumba mshafanyaje? Mshagawana. Kama pesa mshagawana. Wa inna buyutakum qad sukinat, na majumba hivi tunavyoongea wanaishi watu wengine, si ndio Waislamu eh? Lakini akasogea mbele akasema, hao wake mlioacha washaolewa na watu wengine. Na inawezekana, nilisema siku moja hapa, unapomwacha mke wewe unakufa, inawezekana huyo unemwacha akaja kuoa mkeo, yawezekana hata salamu yake mlikuwa msalimiani hapa duniani. Uongo mabwana? Kuna mtu anakuja anachukua mkeo, mlikuwa msalimiani kwa sababu ya vyama, au mlikuwa mna ugomvi msikitini, au mlikuwa mna yenu, lakini ndio huyo huyo ukifa tu anakuja kuoa mkeo. Na mbaya zaidi, yawezekana kitanda hicho hicho ulichokuwa unalalia wewe na mkeo, analalia hiko hiko, afa anakutia ujinga, huyu marehemu alikuwa hajielewi, kitanda gani hiki sasa? Anakataa kununua sabufa, ananunua kitanda hiki bwana, cha nini hiki? Lakini anazalia watoto hapo hapo. Akaenda mbele akasema, hizi ndizo habari ambazo tuko nazo sisi huku duniani. Mali zenu zimeshagawiwa, nyumba zenu wanakaa watu wengine, wake zenu washaolewa na wengine. Hizi ndiyo taarifa ambazo tunazo sisi. Famal khabaru alladhi indakum, huko kwenu nyinyi chini huko kuna habari gani tugeni? Naeleweka Waislamu eh? Yeye katoa introduction ya huku duniani, mali watu washagawana, nyumba watu wanaishi, wake tushawaoa. Hizi ndio taarifa za kwetu, nyinyi huko mna nini? Saidna Ali akasema hawa waongei huko walipo, na hata wakiongea tusikii, lakini lau arada Allah, laiti Mwenyezi Mungu angetaka hawa watamke na wajibu haya niliyowauliza, swali la kwanza ama jibu la kwanza wangetwambia sisi kwamba watazawadu fa inna khaira zadi taqwa. Wangesema tu jamani, jiandaeni, jipangeni vizuri, fa inna khaira zadi taqwa, Maandalizi bora, zawadi bora ya kuja nayo huku ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tumswalie Bwana Mtume Muhammad. Nazungumza haya kwa sababu leo hutuba yetu imeeleza namna gani haya maisha ya dunia na watu wanatakiwa waishi vipi. Dakika 5 leo nataka nikupe faida moja katika kundi kubwa ili hapa linaliona na waliondoka, au katika dunia nzima unayoijua wewe, watu wenye akili ni wanne tu. Sallu ala nabi. We kaa kidogo nisikilize, alafu ujikague wewe umo katika hao al-uqalau arbaa. Watu wenye akili sio kuvaa kanzu nzuri sana, kuvaa koti kubwa, kuwa na wake wengi, kuwa na wake wanne. Watu wenye akili duniani ni wale wenye sifa zifuatazo nne. Kwanza, man taraka dunya qabla an tatruka au qabla an yatrukahu. Mtu mwenye akili namba moja ni yule ambaye ameiacha na kuitumbia mgongo dunia kabla haujafika wakati wa dunia kumwacha yeye. Sallu ala nabi. Mtu mwenye akili namba moja, man taraka dunya qabla an tatrukahu, mtu ambaye ameiacha na kuitumbia mgongo dunia kabla dunia yao haijampa mkono wa kwaheri. Hapa kidogo tuelewane. Tunaposema kuiacha dunia hatumaanishi kwamba mtu asijenge nyumba nzuri, asiwe na gari nzuri, asiishi location nzuri. Kuacha dunia maana yake ni kujikiri na kuamini kwamba maisha haya ninapita, kwamba leo, kesho, kesho kutwa nitakwenda kuonana na Allah subhanahu wa ta'ala, nijiandae na nijipange kwa ajili ya safari hiyo. Ndio maana ya kuacha dunia. Tusiwe kama wale madarueshi, utamkuta mtu anatoka na kwenda kutangaza dini miezi 6, anaacha 15,000 kwa mkewe, inshallah Mungu na mtume atakulisha. Huo sio Uislamu. Mimi nasema wazi. Utamkuta mtu anatoka hapa anakwenda Arusha, Mwanza, anatangaza dini misikitini, nyumbani kwake ameacha 15,000, ana watoto, ana mke. Mke wake akimuuliza, inshallah Mwenyezi Mungu na mtume yupo atakulisha. Sio Uislamu huo. Uislamu unataka watu wajipange, wajipange kipesa, wajipange kimaadili, wajipange kiuchumi na kadhalika na kadhalika, lakini uamini kwamba one day naondoka hapa ulimwenguni. Mtu wa pili mwenye akili yule ambaye man bana qabrahu qabla an yadkhula. Mtu wa pili mwenye akili, genius, ni yule ambaye amejipanga kujenga kaburi lake kabla ya kuingia. Kama leo mtu anavyojipanga kujenga nyumba aepukane na adhabu ya kupanga, sawa Waislamu eh? Kama leo mtu anavyokopa, anajibana, anafanya kadha apate kiwanja hata kama Mbondole huko Mbande, ili astirike na adhabu ya kupanga, basi kadhalika kila mmoja miongoni mwetu hawe tayari kutengeneza kaburi lake kabla haujafika wakati wa kuingia ndani ya kaburi. Naeleweka ndugu zangu ni Waislamu? Kujenga kaburi haina maana kwamba leo uende sehemu ukachimbe shimo uandae jeneza, na ikifikia wakati huo utaonekana akili hauna. Kujenga kaburi maana yake ni kufanya matendo mema ambayo yatakwenda matendo hayo kukusaidia baada ya kuondoka kwako katika ulimwengu huu wa dunia. Man bana qabrahu qabla an yadkhula. Mtu wa tatu mwenye akili, tunakwenda haraka haraka Wa man arda khaliqahu qabla an yalqa. Mtu wa tatu mwenye akili ni mtu ambaye anafanya mambo ya kumridhisha Mola wake, Anafanya mambo ya kumfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla haujafika wakati wa kwenda kuonana naye. Sallu ala nabi. Labda nitoe mfano hayo wa dunia. Mwenyezi Mungu naye anaridhishwa na kufurahishwa na kubembelezwa kama unavyombembeleza girlfriend wako. Kwa mfano, wewe si unaona, kwa mfano labda ukipeleka posa mahala ikatokea umekataliwa, labda ile binti hataki. Kwa vijana wa sasa hivi, jambo la kwanza anafikia ana namba yake ya simu. Ile namba ya simu maana yake unajua nini? Atengeneze mipango labda ya kuchati kidogo, vivocha vocha kidogo, sawa eh? Ili tu kumridhisha tu, labda basi nzeketile. Unajua maana nzeketile? Nimekubali. Kwa kule nyumbani nzeketile maana yake nimekubali. Sasa kadhalika Mwenyezi Mungu utengeneze mipango ya kumfanya akuridhie kama alivyowaridhia wale ambao katika Qur'ani mwenyewe anasema radhiyallahu anhum wa radhu anhu. Alafu nikwambie kitu, kuna tofauti kati ya kumridhia mtu na kumpenda. Kuna tofauti kati ya nini? Ya kumridhia na kumpenda. Mapenzi huwa yanaisha. Yaani ukimpenda mtu ikatokea amekukwaza, mapenzi yanabaki tena? Hayapo. Ndio maana talaka huwa inakuja baada ya watu kukwazana. Lakini kumridhia mtu, ukimridhia hata ikitokea amekuudhi, unaumia na kulalamika moyoni, ah, nitafanyaje bado brother tena nishazaliwa naye. Umesharidhia hivyo. Kama msingi ulimpa kaua, utampa tena aendelee, lakini moyo wako umefanyaje? Umeridhia. Kwa hiyo Waislamu leo tujipange kumridhisha Allah kabla hatujafika wakati wa kuonana naye. Huyu ndiyo mtu wa tatu mwenye akili. Na mtu wa mwisho mwenye akili tunaambiwa man salla kabla an yusalla alayhi, mtu mwenye kusimamisha na kudumisha swala tano kabla haujafika wakati wa yeye kuswaliwa. Kuna watu hapa, tuambiane ukweli tu, tokea alivyoondoka Ijumaa ya wiki ya jana hajainama bapa lake la uso, ndo kwanza akaja kuinama leo. Uongo mabwana? Watu hao si tupo? Wewe ukiumia vumilia tu, lakini kununa, kukasirika wala sio solution. Solution ni kutoka huko ulipo ukasema ala, dongo hili langu, acha nirudi kwa Allah. Yaani mawaidha yalivyo, nikwambie Muislamu, kama unavyoona mtu karusha jiwe katika kiza. Hapa asimame mtu hapa, imamu, usiku tuzime taa humu, arushe jiwe huku, pap, utasikia tu yala, hata kama mzazi wako aliyekuzaa ndo huyo huyo. Kwa hiyo nasema ukweli kabisa, yawezekana kuna mtu hapa tokea ameondoka Ijumaa ya jana hajasujudi kwa ajili ya Allah, ndiyo kwanza akaja kusujudi leo. Huyu hayupo katika watu wanne wenye akili. Naeleweka vizuri eh? Huyu hayupo katika watu wanne wenye akili. Lakini haujachelewa Muislamu. La taqnatu min rahmatillah, musikate tamaa na rehma za Allah. Kuanzia sasa mwambie Allah, hii nafsi iliyopo ndani ya mwili wangu ni kiumbe umekiumba wewe, mimi siwezi kukikontroli. Ya Rabbi nisaidie kuanzia sasa, nataka nibadilike. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, Mungu hawezi kukubadilisha wewe, sharti kwanza uanze kutaka kubadilika mwenyewe. Tuazimie kwa pamoja kwamba insha Allah tutabadilika, tutamwabudu Allah ipasavyo. Tuseme ni insha Allah. Ndugu zangu, hawa ndio watu wanne wenye akili. Kwa kuyafanya haya itakuwa tumeshajiwekeza kwa ajili ya maisha kesho ya akhera.